Madhila na uchungu wa kijembe cha ngariba yaliyowakumba zaidi ya wasichana 150 wa eneo la Minjila katika kaunti ya Tana River kwa kipindi cha muda wa miaka 3 yamewachochea akina mama zaidi ya 15 waliokuwa wakiwakeketa wasichana kuasi uhalifu huo. Rahma Rashid na taarifa hiyo.
Katika kijumba hiki cha kitamaduni cha nyasi eneo la Minjila, tunapatana na msichana umri wa miaka 9, Aisha Muhammad, ambalo si jina lake kamili, amefungwa kamba za miguu na akina mama hawa tayari kukeketwa katika harakati ya kunoa makali kijembe, wakijitayarisha kwa zoezi la kutairi. Msichana huyu alilia akihofia maumivu ya kijembe.
Mchuchana wakati ya tahirini, mchuchana shika shika damu fa wa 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 wa, watu ngine hapa shika shika, ngine ne shika, ngine ne shika. Mchuchana wakati ya elewa na saa shia na saa bibi yako nakata nakata, ila watu yake mama ingine kiembe kando.
Ni tukio lilofanya akina mama hawa nyuso zao kujawa na huzuni kwa kumwona msichana huyu akilalamika na kulia kwa machungu hata kabla kijembe hakijampata.
Kama mimi sasa Halima Gabe Muhammad nimetairiwa wasichana ngapi? 13. Wasichana 7 ameingia kwa operation na ameharibika. Kwanzia leo yule mtoto vile amelia, umeona? Hivyo ndio mbaya sana, nimeona msikitiko sana. Na kwa Mungu nimeingia dhambi.
Tumeamua kuacha, tumesikia hii mambo hii shida ya wasichana vile wakati wa kuzaa vile watoto wasichana wanasumbuka. Wanapata wengine wanapata hata watoto hakuna mahali anapitia mtoto.
Shughuli ya kutairi akina mama hawa ndio imekuwa tegemeo lao la kupata kipato cha kujikimu kimaisha. Kila msichana mmoja wanapomtairi ulipo wa shilingi 1000.
Tulikuwa na biashara yetu ni hiyo kukeketa. Mtoto ukikeketa msichana moja ni shilingi 1000. Hiyo sasa hiyo mshahara yote zimekatika saa hii, kwa saa hii mshahara yote zimeisha. Hata leo asubuhi nimepeleka mtoto shule, vile nimepeleka na shida, Mungu tu ndio anajua.
Katika hafla ya kuadhimisha siku ya kukomesha ukeketaji ulimwenguni, sherehe iliyofanyika eneo la Minjila, akina mama hawa kwa sasa wamehasi kutairi baada ya kupata hamasisho na elimu, huku wakikabidhi vifaa vyao vya kazi kwa wanaharakati masuala ya ukeketaji.
Mimi ningependa kutoa shukrani zangu kwa wale wamama mashujaa wameamua kusema ya kwamba wasichana wetu hawafai kupitia uchungu, na pia ningependa kutoa shukrani kwa county government na UNICEF. Tuendelee kuungana mikono kuhakikisha ya kwamba tumekomesha ukeketaji Tana River.
Kwa muda wa siku 7 mmoja anapopitia kijembe cha ngariba, ngozi hii ndiyo malazi yake. Hakuna kula, hakuna kwenda haja ndogo wala kubwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, eneo la Garsen, kaunti ya Tana River.